E bwana, mambo vipi mtazamaji Bona TV, ni maana uko fresh kabisa. We meet again for another time katika Bona Story, the place to be all the time, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unaweza kukuletea zile story zote ambazo zinakuwa zipo mjini. Mimi naitwa Twitch, behind the camera kumuita Wonder Kid. E bwana, story ambayo ipo town sasa hivi ambayo iko mjini na ni story kubwa sana ambayo inamuhusisha bilionea mpya mkubwa kabisa. Sizungumzii bilionea ambao tunawajua kama kina Mo Dewji kina nani, tuachane nao. Huyu ni bilionea mpya kabisa kutoka kwenye kiwanda cha kuchimba madini, yani inamaanisha uchimbaji wa madini. Leo tumeweza kupata habari mpya kabisa ambayo na imani umeshaweza kukutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii picha ambayo ikimuonesha Masai mmoja hivi ambaye anajulikana kwa jina la Saniniu Laizer. Eh bwana, huyu Masai amekuja na madini ambayo aina ya Tanzanite ambayo yenye thamani kubwa sana zaidi ya bilioni 7 na point na wakaandika kwamba Saniniu Laizer awa bilionea baada ya kupata Tanzanite za thamani ya shilingi bilioni 7.8. Katibu mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema wizara inatambua Saniniu Laizer, mchimbaji mdogo wa madini Tanzanite, kuwa bilionea baada ya kupata mawe mawili yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Mchimbaji huyo amepata mawe moja lina kilogram 9.2 ambalo lenye thamani yake shilingi bilioni 4.5 na la pili lina kilogram 5.8 inamaanisha 0.8 lenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Profesa Msanjila amesema hii ni rekodi mpya ya kupata mawe ya uzito huo. Mawe yenye uzito huo hajawahi kupatikana kwenye machimbo ya Tanzanite tangia machimbo yaanze. Sasa hii ndo kauli ambayo ile inakuja kutuwakilisha kwamba wazee wa zamani walisema kwamba unaweza kulala maskini ukamka tajiri. Saniniu Laizer ameweza kuwa tajiri wa thamani ya shilingi kama bilioni 7 hivi baada ya kupata mawe ya thamani sana aina ya Tanzanite. Sasa tukirudi kwenye upande wa mitandao bwana, mitandao wameanza kuzua mambo yao bwana. Tunajua kama kitu kikija mjini matani yanakupo mengi sana. Don't take it serious, lakini baadhi ya watu wameshaanza kuonekana, wengine wakiposti kwamba wakiweka pembeni this is my bay. Tunajua bwana, sasa watu kama mmepeleka kwa wale wadada wazuri sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, tunavyojua kwamba wadada wazuri wanapenda watu wenye mapesa na vitu kama hivyo. Wameanza kwa compare na mmoja wapo ya mastaa ambaye anajulikana jina Penina, alikoonekana kwa kucomment na kusema kwamba huyo ni bei wangu. Sasa unaweza kaona huo matani ambao yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao. Lakini kuachana na hivyo, pia unaweza ukalisearch hili jina kupitia Instagram na kitu ambacho kinaweza kikatokea kukushangaza, kwa sababu kuna akaunti kibao za huyu bilionea mpya ambaye anajulikana kwa jina la Saniniu Laizer. Kuachana na mambo ya kwenye mitandao kwamba watu kufungua akaunti feki, lakini kitu kizuri bwana, wanasema ukifanya kazi lazima malipo yaje, hata kama hukutegemea malipo kwa upande huo. Baada ya kufanya hichi kitu, Saniniu Laizer amepata pongezi kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli wakati kipindi hiko alipopeleka yale madini yake na kupata mikataba kusign pale na vitu kama hivyo kwa ajili ya mtonyo na vitu kama hivyo. Hem, tusikie hizi pongezi kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli.
Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo rais.
Ndio.
Nampongeza sana huyo rais. Ndio. Pamoja na wenzake na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ndio.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo napongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini, kupongeza Wizara ya Fedha, na wapongeza gavana, na wapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha, lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro kazi nzuri wanazofanya katika kujitajirisha, kwa sababu Tanzanite hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio. Ndio.
Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri
Ndio.
kuamua kuinunua. Mimi hongereni sana, nilikuwa Angalia hapa, nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Oye! Simanjiro oye! Madini oye! Haya, kama wapo hapo Saita Sayu, kama kuna Wamasai Subai, kama kuna Wachaga Shimboni, Wacha Shimboni Mai, na Mungu awabariki sana. Laizer, hongera sana. Na najua Laizer sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ukatafuta na mwanamke wa Kisukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Mungu awajalie sana, hongereni sana kwa kazi nzuri.